Wote masikio na macho basi yawe Airtel, kwa sababu leo tunampata mshindi wa promotion yetu ya siku 90. Na spin the wheel. 1, 2, 3. Tumeshapata namba. Tunaomba mshindi wetu apokee ili tuweze kumfahamisha ni jinsi gani ataweza kupata zawadi yake. Habari za leo Renatus Mashauri.
Nzuri za wewe?
Salama, mimi naitwa Beatrice Singano, napiga simu kutoka Airtel.
Mm.
Leo tulikuwa tunafanya ile promotion yetu ya milioni 50
Mm.
na tunapenda kutaka kuthibitisha kama wewe kweli ni mmiliki wa namba 0686
Mm.
740.
Ndio ya kwangu.
Uko maeneo gani Renatus?
Nani Shinyanga huko mtaa wa Majengo. Mm.
Tunaomba kukujulisha kwamba wewe ni mshindi wetu wa milioni 50 leo kutoka Airtel.
Ah. Unasema kweli?
Umefurahi? Nakwambia ukweli, na tunaomba usipokee taarifa yoyote kutoka kwa mtu mwingine isipokuwa atakaye kupigia kwa namba 100, na hutahitaji kulipa hela yoyote.
Mhm.
Airtel itakutafuta ili iweze kuhakikisha unapata zawadi yako ya milioni 50 shilingi za Kitanzania.
Unajua hata siamini ni kweli nimeshinda kweli.
Umeshinda kweli milioni 50 shilingi za Kitanzania kutoka Airtel kwenye promotion yetu ya Upige Mwingi.
Mm.
Wewe ndio mshindi mkubwa kuliko washindi wote ambaye leo unaondoka na kitita cha shilingi milioni 50.
Da, nashukuru sana, asanteni. Hata siamini mpaka niione ndio nitaamini.
Hamna neno, sisi tutahakikisha unaiona, na tunaomba kukutaarifu kwamba usitume hela kwenye namba yoyote.
Mm. Mm-mm. Hapana, sasa mimi naanzaje? Kama angekuwa matapeli ningekuwa nishajua.
Una familia Renatus Mashauri?
Ah, hapana. Yaani familia ya yaani kwa upande wa wazazi
Yaani tunataka tu kujua familia yako kwa sababu sisi tutakuwa wageni wako kukutembelea ili kuweza kukukabidhi shilingi milioni zako 50.
Swali. Na mi wazazi wako nani Mwanza. Hapo mimi huku Shinyanga nipo tu mwenyewe yani
Una umri gani Renatus?
miaka 28.
Una miaka 28. Hongera sana. Leo wewe ndio mshindi wetu, umebahatika kupata milioni 50.
Mm. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tutawasiliana na wewe kwa namba hii kukupa mtu ambaye atakuja kukufuata hapo ulipo ili kuchukua taarifa zako.
Haya, kwa hiyo muda wote niwe hewani tu.
Wewe hewani tu, hakikisha namba yako usizime. Utaitumiaje hii hela
Ah, hiyo nitafanya miamala ya kifedha, ndo ndoto yangu na duka la nafaka.
na duka la nafaka?
Yaani hiyo ndo ndoto yangu mimi.
Hongera sana basi, Airtel itakuwezesha kutimiza ndoto yako. Airtel inakwambia uwe na sababu ya kuwaza, na sisi tunakuomba leo kwa ushindi huu tukupongeze tena. Bwana Renatus Mashauri ana miaka 28, yeye ni mjasiriamali. Kama mlivyosikia, yeye ndio mshindi wa shilingi milioni 50 kutoka kwenye promotion ya Airtel Upige Mwingi, ambayo hii promotion yetu inaishia leo, lakini tulichomwahidi Renatus ni kwamba tutafika kwake. Tayari ana ndoto zake, kwa hiyo Airtel inampa sababu ya yeye kuweza kutimiza ndoto zake. Tunachokwambia sisi, tunakupa huduma zetu na tunakupa nia au sababu ya kufikiri au kutamani. Kwa hiyo sasa tunachoweza kusema ni kwamba Renatus amekuwa na nia na sisi tunatimiza nia hii kwa kumkabidhi zawadi yake. Yeye ndio mshindi wetu wa Upige Mwingi, promotion ya Airtel ambayo imedumu kwa siku 90, nikimaanisha miezi mitatu, na leo ndio tunafikia tamati kwa kuwa na mshindi wetu mkubwa kabisa. Tunasema leo ndio grand finale. Grand finale tumempata Renatus Mashauri kutoka Shinyanga mjini. Anasema yeye yuko karibu na soko la Nguzo 8, mtaa wa Majengo. Tuko na Tunu Atanas vile vile na Mwamvua. Mwamvua yeye ametuambia ni mama ntilie. Sijui Tunu unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya biashara ya kuuza maji, juisi.
Kwa hiyo friji limekuja katika kipindi kizuri kabisa.
Ndiyo.
Basi imekuwa bahati Airtel imewapa nia na madhumuni ya kutamani. Kwa hiyo katika zile shughuli zao imetokea kwamba shughuli zao wote wanazozifanya, nikimaanisha Tunu, shughuli anazozifanya kule Mbagala, Twangoma, lakini vile vile na Mwamvua, shughuli anazozifanya pale Magomeni, zote zinaweza kufanyika vizuri kabisa na zawadi waliojishindia leo.
Ni kweli.
Je, ni zawadi gani? Naomba wenyewe waseme na jinsi watakavyoitumia.
Na kweli nilikuwa napata shida, yani nilikuwa napigizana kelele na wateja. Maana kila wakija naambia tunataka maji ya baridi, naambia niombeni jua.
Nawe maji ya baridi huna.
Saa ingine mpaka naenda kuwanunulia kwa jirani, umeona, nanunua barafu natia kwenye ndoo.
Ndio.
Lakini kwa sasa yani imekuja muda mwafaka. Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi, biashara yangu iendelee.
Amin, amin.
Ehe. Yaani kwa sasa hivi kuanzia hivi leo mpaka siku zijayo nitakuwa nalinga. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, maji ya baridi, soda, kila kitu. Nimejipanga, yani wanisubiri kwa hamu. Baba ifu sitaki.
Mmesikia nani Mwamvua taarifa yake?
Maana kila siku nasikia tu bwana nimeshinda hiki, nimeshinda, tunajua labda hawa wanapanga, lakini leo nimeamini yani hakuna kupanga. Yani wateja wa Airtel yani wazidi kutumia na wazidi kuingia kwenye mchezo, yani uko sahihi.
Nilipigiwa tu simu nikaambiwa kwamba umeshinda friji. Kwa hiyo mimi nafanya biashara ya juisi, maji, maziwa. Kwa hiyo naamini kwamba nitaenda kuendeleza biashara yangu, itaendelea kuongezeka zaidi.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Je, unajisikiaje? Unawaambiaje Watanzania?
Najisikia vizuri, naambia kwamba waendelee kutumia mtandao wa Airtel.
Hii michezo ipo kweli au mnaona kama vile sio kweli?
Ipo kwa sababu mimi mwenyewe nilisikia tu napigiwa simu.
Unamjua mtu hapa?
Hapana, simfahamu mtu yoyote.
Hongera sana washindi wetu. Basi hawa washindi wetu wawili nikimaanisha Tunu na Mwamvua leo wamejishindia mafriji. Na mafriji haya ni kutoka Samsung, ndio brand. Kwa hiyo ni brand ile ambayo inatumika. Kwa hiyo tunawatumaini biashara zenu zitaendelea kupanuka, zitaendelea kuongezea kipato. Yote hii ni nyinyi kwa ajili ya kutumia Airtel.
Kabisa.
Tunawashukuru sana, mtumie Airtel kila siku. Today we shall be unveiling our grand prize winner. I am very excited and I would like to share this excitement with all our Airtel customers and to say that on Airtel Money, this is not the end. It is just the beginning of the excitement that we want to bring. Cha kwanza, kila mtu ni mshindi. We will continue to deliver value for the Airtel customers. One, in being the most affordable network or the most affordable option for all our Tanzanian brothers and sisters. Cha pili, we will always give more products to our customers. Recently, we introduced Vikoba for all our people that want to save together with your friends. We can kujiunge kwa Kikoba cha Airtel and start saving. We have also introduced more countries that you can send money to using our international money transfer. If you want to send money out of Tanzania or to receive money from abroad, from our brothers and sisters who live outside Tanzania, we've added more and more countries, and we will continue to improve our service. We will also continue to improve our customer service. You can reach us at our more than 50 shops. We continue to invest and put out Airtel Money branches where our customers can go and receive the best top quality service if you have any queries or if you want any additional products and services for Airtel. Nawashukuru sana sana sana. Asante.